Kutengwa na serikali ya Kenya, wakidai kuwa hawajashirikishwa ipasavyo kwenye uongozi na maendeleo licha ya idadi yao kuzidi watu 600,000 nchini. Wakizungumza wakati ama katika shule ya msingi ya Amagoro wakati wa hafla ya kumuidhinisha mbunge wa Teso Kaskazini Oku Kaunya kuwa msemaji wa jamii ya Teso kufuatia pengo la aliyekuwa mbunge marehemu Oduya Oprong, wamesisitiza kushirikishwa na serikali zaidi katika maendeleo, na ni kauli iliyoungwa mkono na wabunge Geoffrey Mulanya wa eneo bunge la Nambale na Geoffrey Odanga wa Matayos.
Hapa Kenya kwa muda mrefu na tangu independence officially hatujakuwa na spokesman. Tumewahi kuwa na msemaji Oduya Oprong ambaye alikuwa mbunge, lakini hakukuwa msemaji wa Wateso wote Kenya mahali popote. Alikuwa anatetea hasa eneo hii ya Teso North na Teso South, mahali ambaye alikuwa anawakilisha bungeni. Lakini hii utetezi hii ya mambo ya msemaji ni mambo ya kisiasa, mambo ya kiuchumi na mambo ambayo inahusu maendeleo ya Mteso sehemu hii ama jamii ya eneo hii. Lakini tuko katika jamii ya Wateso, tuko na king tunaita Emorimor, yule ambayo anaishi Uganda, kule Uganda. Huyu king kazi yake anawakilisha sisi kwa mambo ya culture, mambo ya utamaduni ya Wateso, mambo ya lugha, namna ambavyo Wateso wanaishi, kusisitiza vile Wateso watahakikisha lugha imehifadhiwa na mambo kama hii.